Ni kishindo cha awamu ya sita.
Mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Kishindo awamu ya sita, na hii leo tuko katika sekta ya anga. Mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alizungumza wazi falsafa yake ya kuifungua nchi, na waingiao na watokao hutumia sana sekta ya anga. Falsafa muhimu hapa ni sekta ya anga kugeuka kuwa uchumi. Uwekezaji mkubwa kama huu, rada iliyogharimu mabilioni ya shilingi kwa serikali, inaweka uhakika zaidi ya watokao na waendao kupitia anga kuliamini anga la Tanzania. Falsafa ni uchumi mkubwa hapa, na hii leo tunatazama kwa namna gani falsafa ya awamu ya sita kazi iendelee inajidhihiri katika sekta ya anga. Uwekezaji wa mabilioni na miradi endelevu iko hapa ikiweka Tanzania katika viwango vikubwa. Karibu katika Kishindo cha awamu ya sita, tuyamulike haya.
Na huduma za uongozaji ndege tumezigawa katika sehemu tatu. Tunao wahandisi hapa wana mitambo, na hii mitambo iko pia nchi nzima, sio Dar es Salaam tu. Tuna mitambo maeneo mbalimbali ya nchi hii inayosaidia kufanya mawasiliano kati ya mwongoza ndege na rubani. Mtambo mmoja wapo ambao tunashukuru sana Mheshimiwa Rais ni mtambo unaitwa rada ya kuongezea ndege. Huu umesimikwa hapa Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mbeya, Songwe na Mwanza. Sasa hii mitambo inafanya kazi kwa pamoja kuweza kuonyesha anga letu lote, ndege ambazo zinaruka kwenye anga letu. Kwa hiyo kituo cha Dar es Salaam kinahusika na ndege ambazo zinapita juu ya anga letu, hazitui hapa nchini, lakini pia kuna ndege ambazo zinatua hapa nchini kutoka nchi mbalimbali. Sasa hii mitambo tuliyoiweka inatusaidia sana kwa sehemu kubwa kwenye mawasiliano kati ya rubani na mwongoza ndege, lakini mtambo wa reda nimeusema kwa sababu ule unasaidia sana mtu kuona ndege iko wapi, inapita wapi, inafanya nini, na lengo kubwa kuhakikisha hizi ndege hazigongani kwa angani. Kitengo cha mahandisi kinafanya shughuli hizo, na tunao wahandisi hapa na wengine wako station nyingine ambazo ziko Mwanza, Mbeya na maeneo mengine Pemba kule Unguja. Kitengo cha pili ni kitengo cha mawasiliano ya huduma za anga. Kitengo hiki kinafanya kazi nzuri sana ya kutoa taarifa kwa walaji wa huduma za anga. Kwa hiyo marubani kabla hawajaruka wataenda kwenye ofisi zetu, watatoa lengo, kwani wanataka kuruka, anaenda sehemu gani, ataenda futi ngapi huko angani, na pengine ana mafuta kiasi gani, atakwenda kwa muda wa masaa mangapi huko angani. Yote hizo taarifa zote wanakusanya wenzetu wanaotoa taarifa za anga. Lakini pale pia atapewa taarifa za hali ya hewa huko anakoenda, kwa sababu kuna wenzetu wa mamlaka ya hewa wako wana ofisi katika ofisi zetu kwa ajili ya kutoa hali ya hewa ili ndege zetu kujua kwamba zinapita anga ambalo liko salama upande wa hali ya hewa. Kama kuna radi, kuna mawingu ambayo yanaweza kusababisha ajali kwa ndege, basi wanatoa taarifa, ndege zinaweza kucancel safari ikaondoka tayari iko safi. Lakini tuna kitengo kingine kinaitwa sasa kitengo cha uongozaji ndege, na chenyewe tena tumekigawa sehemu tatu kwa hapa Dar es Salaam. Kuna tawa, maana kuna mnara mrefu hapo nje. Ile tawa inaongoza ndege ambao wanaongoza ndege kwa kuziona. Ukienda kwenye ofisi yetu utakuta kuna vioo. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba mtu akikaa pale anakuwa vigilant kuangalia nje, ndege iko wapi, imeenda wapi, inaenda wapi. Na yule ndo anayeruhusu mruhusu rubani awashe injini ya ndege yake na kumpa maelekezo ya awali anapotoka hapa atakwenda wapi, atakwenda wapi mpaka anaingia kwenye runway, barabara ya kurukia ndege, na pia kumruhusu aruke. Sasa hiyo yote anafanya yule mtu wa tawa ambaye anakwenda nautical miles 15 radius ya duara hilo ndo linakuwa chini yake, na anakwenda futi kama 15 tu. Tunakuwa na mwongoza ndege section ya pili ambayo sisi tunaita approach kitaalamu. Ndege ambazo zinakuja au zinaondoka zinakutana na huyu mtu anaitwa approach. Huyu yeye haoni nje. Yeye amekaa kwenye reda, na hata kama reda haipo atatumia hesabu kujua spidi ya ndege ikoje, atafanya calculation zake na kuruhusu ndege zile ziende. Sasa huyu ana kazi kubwa kwa sababu pale ndege zinakuwa zinashuka, nyingine zinapanda, nyingine zinakatiza. Kwa mfano kwa Dar es Salaam, nikikupa mfano, ndege zetu nyingi zinaenda north, kaskazini. Kwa hiyo zikinyanyuka tu hapa zinakata, zinapanda, zinaenda kaskazini, zinaenda Nairobi huko, Mwanza, wapi. Lakini mdogo unaweza kuwa ndege inatoka Zanzibar, inaenda Dodoma.
Yule yeye apande wala kushuka, yeye anakatiza sasa. Hizi ndege zinapanda, yeye inapita katikati. Ni jukumu lake kwa hizi ndege hazigongani, lazima kisha hazigongani kwa kufanya standard separation. Na hizi kwenye document za kimataifa zinatoa separation standard. Lakini pia ndo huyu anayezipanga ndege zinapokuja kutua. Kuna muda unakuta mchana hapa unakuwa na ndege za Emirates, Qatar na nyingi tu zinakuja kwa mara moja. Jukumu lake kuzipanga kwa sababu zinatoa kwenye barabara moja ile. Lazima azipange na azipe spacing. Kwa hiyo nafasi kati ya ndege inayotua na inayokuja nyingine.
Kitengo cha uongozaji wa ndege kipo kwa ajili ya sababu kuu tatu. Majukumu yetu makubwa ni matatu. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba ndege zote zinazokuwa angani na zinazokuwa katika movement za chini hazigongani. Jukumu letu la pili ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu mzuri wa usafiri wa anga, tunaita expeditious and orderly flow. Ni kwamba hakuna anayechelewa, lakini pia kila mmoja anaondoka kwa utaratibu mzuri. Jukumu letu lingine la tatu ni kwamba tuko katika kusaidia rubani pale anapokuwa yuko kwenye matatizo. Sisi kwa sababu tunakuwa ndio wenye mawasiliano ya karibu na rubani, kwa hiyo sisi tunaweza tukajua kama rubani ana tatizo na rubani atatuambia sisi. Kwa hivyo kutoa taarifa kwa stakeholders wengine kwamba usaidizi wa namna gani unatakiwa kwa huyu rubani. Kwa hiyo pamoja na jukumu hilo pia tuna search and rescue, yani pamoja na kutoa taarifa kwa wadau wanaohusika, lakini pia tunashughulika na kutafuta ndege iliyopotea pale ambapo inatokea hiyo tatizo. Hapo nyuma idara hii ilikuwa imekuwa dominated na wanaume sana. Hapo nyuma mimi nilivyoingia kazini nilimkuta mwanamama mmoja tu ambaye anaitwa Madam Mwanajumaa Kombo. Sasa tukaja tukaingia watatu. Ilikuwa ni changamoto ya aina yake, lakini pia ni changamoto nzuri kwa sababu unajitia moyo kwamba kama wamefanya basi na mimi ninaweza kufanya. Tunafahamu kwamba nchi yetu ina promote sana tourism. Nakumbuka hata mama alivyosafiri ametusaidia sana kuongeza idadi ya ndege kutokana na ile film iliyotoka ya Royal Tour. Kwa hiyo kwa kufanya vile amepromote sana utalii wa nchi, na watalii wanakujaje? Watalii wanakuja kwa kutumia usafiri wa anga. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa sana wa kuweza kupromote uchumi wa nchi kwa njia hiyo.
Hapa International NOTAM Office ni ofisi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuexchange aeronautical information kwenye state. Sisi tunaweza tuka exchange information na nchi za nje. Kwa hiyo katika watu tunao exchange nao, sio kama tumejichagulia tu kwamba tuta exchange nao dunia nzima, hapana. Kuna mwongozo tumepewa katika document 7383 ya ICAO. Ukiifungua ile document imekuonyesha wewe watu wako utakao kuwa una exchange nao hizo NOTAM ni watu wa aina gani. Basi mpaka sasa hivi tulikuwa kama sio 53, 54 watu ambao tunabadilishana. Unaweza ukakuta mimi niko hapa Tanzania nabadilishana na baadhi ya watu, lakini Kenya pale naye anaweza akabadilishana na mimi, lakini akabadilishana hizo NOTAM na watu wengine ambao mimi sibadilishani nao. Kwa hiyo ukienda kwenye document ndio utaona.
Kituo chetu hiki kinapokea zile taarifa ambazo zinahusu dharura. Zinahusu dharura. Inapotokea dharura yoyote kwenye ndege, kuna message au taarifa huwa tunaita distress message. Kwa mfano, juzi hapo ilivyotokea janga la wenzetu wa Operation Air, kama nakumbuka, ilipopata ile shida, basi ndege zilivyotengenezwa yenyewe tu ikipata shida ambayo ni kubwa, ndege yenyewe automatically inaanzisha taarifa duniani kote. Hasa hii taarifa inasambazwa na kupokelewa na mifumo yetu hii hapa, na baada ya hapo sasa hii taarifa tunaipata, lakini watu wa kwanza kuwapelekea inakuwa ni wenzetu wa uongozaji wa ndege. Hasa hao ndio watahangaika na kujua sasa hii ndege imepata shida wapi, na kama mnavyojua kuna kituo chetu cha uokoaji Inaitwa RCC, Rescue Coordination Center, kipo chini ya cha wenzetu wa ATM. Lakini taarifa za mwanzo kabisa huwa wanazipata kupitia kwenye huu mfumo. Kwa hiyo ukishapata taarifa mara moja, kuna jinsi ambavyo mfumo unaanza kulalamika na kukwambia bwana, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tulishiriki vizuri na tumekuwa tukishiriki vizuri katika matukio kama haya, na tumekuwa tukisaidia katika huduma au za kufacilitate taarifa ambazo zinapelekea sasa mchakato wa uokoaji uwe vizuri, kwa sababu mwisho wa siku kama taarifa zinakuwa haziendi vizuri, basi tunategemea sasa mambo yote yatasimama. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sisi tumekuwa ni kama tunaita ni backbone kwa lugha nyepesi ya mawasiliano. Tunajua kwamba mawasiliano ni kila kitu. Tuko hapa, nyinyi wenyewe ni shirika la utangazaji, mnatupa taarifa nyingi kwa hata sisi wenyewe hapa kwenye mamlaka ya usafiri wa anga, lakini hasa katika huduma za utoaji, huduma za uongozaji wa ndege, taarifa ni kila kitu.
Uwekezaji katika sekta ya anga ni gharama kubwa, ikigharimu wataalamu kuwapa mafunzo. Licha ya serikali kuanzisha chuo kikubwa hapa ambacho kina wataalamu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, wengi wakitegemea kupata utaalamu hapa katika sekta ya anga. Lakini serikali iko katika mkakati mkubwa, imeshakabidhi eneo na kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kuwa sasa wataalamu wako hapa. Hii itafanya wataalamu kutoka mataifa ya Afrika kuja kuchukua ujuzi Tanzania na kufanya Tanzania kuwa nyumbani kwa mafunzo ya sekta ya anga. Mengi na mikakati imepangwa hapa ikinia mema zaidi katika sekta ya anga kwa Tanzania.
Kwa kweli niseme nina kila sababu ya kumshukuru serikali ya awamu ya sita, kipekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jambo la kipekee. Chuo hiki kwa mahali kilipo kimejifinya sana, eneo lake ni dogo, na imekuwa ni hamu kubwa. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania Ndugu Hamza Johari amekuwa na shauku kubwa ya kuona chuo hiki kinapanuka. Na uwepo wa chuo hiki, kwanza mafunzo kinayoyatoa, hususan ukiachana na mafunzo kwa ajili ya kuongeza wataalamu wa kutoa huduma za uongozaji ndege, yani air traffic controller, watoa habari, yani aeronautical information officers, na watengeneza mitambo ya kuongozea ndege, yani air navigation engineers. Lakini tumekuwa hasa hususan tukitoa mafunzo kwa walio makazini. Hususan chuo hiki lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba wale walioajiriwa katika sekta ya usafiri wa anga wanapata ujuzi stahiki, wana ujuzi stahiki wa kufanya kazi zao. Ndio sababu utakuta kwamba the core business ya chuo hiki ni short courses ambazo kwa zaidi ya 80% ndio zinazoongoza sekta ya usafiri wa anga, sio kwa Tanzania peke yake, hata huko duniani. Kwa hiyo tumejikita kwenye hili ili kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inakuwa na wataalamu wenye ujuzi stahiki katika kufanya kazi zao. Sasa tukisema kwa kupitia hilo, mkurugenzi mkuu amekuwa na hamasa kubwa kuhakikisha kwamba chuo hiki kinakuwa na weledi, na hasa baada ya kuongezeka kwa wateja. Na kwa kweli tunamshukuru kupitia waziri wetu Profesa Makame Mbarawa mbunge, tumeweza kupeleka ombi letu na Mheshimiwa Rais ametupa eneo kwa kutambua mchango wa chuo hiki ndani na nje ya nchi. Ametupa eneo pale maeneo ya Banana nyuma ya Aviation House kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kisasa. Kwa hiyo tunajivunia hilo, tumepewa eneo kwa ajili ya ujenzi na sasa hivi tunafanya ile inaitwa fund mobilization. Tayari tumeshafanya upembuzi yakinifu. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya mchakato kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kimataifa. Nataka jenge chuo ambacho kitakuwa cha mfano katika Afrika na duniani, kwa sababu tumeshaona mwitikio. Na hii inasababishwa na nini? Ni kutokana na kwanza amani iliyopo kwenye nchi yetu. Imefanya wanafunzi wengi, mimi nimekuwa nikitembelea nchi mbalimbali za hapa barani Afrika katika kufanya ile marketing strategies. Kwa kweli wengi wanavutika kuja hapa Tanzania. Ukiangalia sababu dini, utulivu na amani wa nchi yetu, utulivu wa kisiasa uliopo, lakini aina ya watu wetu, namna tunavyowakarimu wale watu wanavyokuja, lakini aina ya maisha tunayoishi kwetu hapa Tanzania imekuwa ikiwavutia sana kuja hapa Tanzania kuja kupata mafunzo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa ardhi, na sasa hivi tuko kwenye mpango wa kutafuta fedha Mamlaka iko kwenye mpango wa kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kisasa. Tunaona namna serikali iliyoweza kuwekeza kwenye swala la kufunga rada 4 katika Tanzania. Ni chuo hiki hiki kiliweza kwamba wale wataalamu waliokuwa wanahitajika wameweza kuzalishwa na chuo hiki, na sasa hivi hatuhitaji kupeleka watu nje ya nchi kwa ajili ya kusoma. Na tuliona serikali iliweza kuwekeza ikafunga zile rada. Sasa hivi mkurugenzi mkuu anafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kisasa. Tunashukuru, lakini tunaamini rais wetu ni mwelewa na anatambua hili na anatambua mchango wa chuo hiki, hasa kwa sababu tunapopata watu wa nje tunaingiza fedha za kigeni ambazo hizo fedha zinaenda kwa ajili ya kutoa huduma katika jamii. Lakini vile vile tunapofunza watu wetu kuwapeleka nje ya nchi tunatumia gharama kubwa, lakini tukiwafunza hapa tunawafunza kwa gharama ndogo. Kwa hiyo ile pesa ambayo ingetumia kwa gharama kubwa kwenda kuwafunza nje ya nchi inaweza ikatumika hapa kwa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunaamini kwa usikivu wa Mheshimiwa Rais, tunaaminia kwamba anaweza akawa nawe akaliona hili akaamua hata kulichukua. Tunaamini inawezekana. Sekta ya usafiri wa anga ina fursa nyingi, fursa za ajira ziko nyingi. Angalia namna Mheshimiwa Rais anavyoitangaza sekta ya anga au uchumi kwa ujumla. Sekta ya usafiri wa anga ndio chachu ya kila kitu. Kwa hiyo mashirika ya ndege yanakuja, mashirika mengi yanaanzishwa. Kwa hiyo ajira zipo nje nje, ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo akitoka hapa hana wasiwasi. Cha msingi tu ni waasi wa Tanzania wapate elimu stahiki kwenye chuo kilichosajiliwa, kinachotambulika kitaifa na kimataifa. Na chuo kinachotambulika kitaifa na kimataifa ni CATC.
Moja ya faida ambayo tunaipata ni kuweza kufanya kazi zetu kwa tukiwa na confidence. Maana ukienda kufanya kazi ya usalama wa viwanja vya ndege au sehemu yoyote, kama una mafunzo hutaweza kufanya kazi vile ambavyo inatakikana. Kwa hiyo sisi, mimi pamoja na wenzangu, tumekuja kupata elimu hiyo na mpaka sasa tuko katikati, ila bado hatujamaliza. Faida ambayo kwa serikali kwa mimi ninayoiona moja kubwa ni kwamba serikali inapokuwa inahitaji kuendeleza wafanyakazi wake katika nyanja mbalimbali, kwa kupitia chuo hiki imeweza kupunguza gharama nyingi ambazo aidha serikali ingekuwa chuo hiki hakipo hapa nchini, tungeweza wote kama 30 kwenda nje ya nchi, matumizi makubwa ya serikali yangetakikana. Lakini kwa sababu chuo hiki kipo, naamini ya kwamba sisi sote 130 tumesoma hapa, tumepunguza gharama kubwa ambazo aidha tungekwenda vyuo mbalimbali nje ya nchi gharama zingekuwa kubwa, lakini kwa sababu tuko ndani, gharama kwa serikali imekuwa ndogo.
Ndoto ilikuwa ni urubani tangu tukiwa wadogo, tangu tukiwa tunakuwa katika malezi ya wazazi wetu, lakini kutokana na gharama, unapoanzisha ndoto lazima ujue muda gani utachukua katika kutimiza hiyo ndoto. Katika kutafuta tukakutana na kozi ya usimamizi au maafisa wa kwanza wa usalama ambao Kiingereza tunaita Flight Operations Officer. Tunajihusisha na kazi kubwa ya kuandaa safari za urubani au safari za kumsaidia rubani akiwa ardhini. Ni kozi ambayo inajumuisha mambo mengi, ni msaidizi wa rubani. Tunaishukuru serikali yetu kwa kuweza kupunguza punguzo kubwa la ada katika kutusomesha kozi hii, na tunafurahi kwa maendeleo ambayo yanajihusisha sasa hivi, tukipata leseni zetu, tukipata mafunzo ambayo yataweza kutumika katika ulimwengu mzima. Ni sifa mojawapo ya awamu kubwa ya sita. Tunashukuru sana kwa mwitikio mkubwa wa kozi yetu.
Mwanafunzi wa kozi ya Flight Operation Officer, kozi ambayo ni kifupi tunaita FOO, ambayo inapatikana hapa katika chuo cha Civil Aviation Training Center. Kwanza mwanzo wa yote nilichagua kozi hii kwa sababu kwanza tokea niko mdogo nilikuwa na aim ya kuwa among the workers kwenye industry ya aviation, ambapo baada ya kumaliza masomo yangu ya chuo kikuu katika chuo cha Mlimani, nilipata nafasi ya kuona matangazo katika chuo hiki.
Ambapo nikaona hii kozi nikaona inanifaa kwa sababu napenda sana mambo ya aviation. Kwa hiyo ndo nikaja kujiunga katika hiki chuo ambapo sasa hivi ni kama takriban wiki ya 4. Na masomo katika hiki chuo tunaona ni mazuri, walimu wanajitahidi kutuelekeza kama inavyopaswa ili kuwa competent katika industry. Pia wanajitahidi katika kila nyanja. Na napenda kuishauri serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan iongeze zaidi fursa kwa ajili ya Watanzania wengi ambao wanapenda kuwa katika sekta hii ya aviation. Kwa sababu kama mnavyoona tupo wachache, sio wengi sana, ni kidogo, na ambapo tunajua huko mtaani Watanzania wengi sana wanajua ni gharama kubwa kuingia katika industry ya aviation, ambapo ni kawaida sana. Kwa hiyo matangazo mengi kama vyombo vya habari vizidishe matangazo kwa njia ya TV, radios, ili watu wengi wafikiwe, ili aviation industry izidi kupanuka katika nchi yetu.
As we came from Burundi to Tanzania, because we have chosen to go from this course, because in the future we want to be officers in this course. In Tanzania, we've spent about 3 days. Yeah, everything is fine. The weather is good. The school is nice. Our authorities are okay. They really take care of us. We have chosen Tanzania because we have a good relationship, our countries, Burundi and Tanzania, and they have been helping us in this industries, in this industry of aeronautic.
Na kazi hii ni kazi ambayo sio kazi kama nyinginezo, kwa kuwa ni kazi ambayo inahusisha ama inayo tia maisha ya watu katika hali mbalimbali. Tena ni kazi ambayo inabidi, yani inasababisha mtu kuwa katika ufundi huo, yani ni kazi ya ufundi kwa maneno mengine. Sasa unapotaka kufanya ufundi lazima utengenezwe, yani ujengwe kiakili, uzoee, na uzoefu huo unaupata kutoka walimu ambao ni wakereketwa katika sekta hii. Sasa sisi si wa kwanza kuja hapa, kuna wakubwa zetu, kuna wengine ambao wanafanya kazi hii kule Bujumbura, na wengi miongoni mwa hao wamefundishwa hapa na kazi yao wanaifanya vizuri, na hii center wanaiamini. Tena ni center inayojulikana kitaifa kuwa inafundisha vizuri na ikawatengeneza wanaosoma. Tena ni nchi hii ni nchi ya Afrika Mashariki, na hiyo ni bahati kwetu kwa kuwa nchi za mashariki mwa Afrika ni kama nchi moja. Yaani Mrundi akija kusoma hapa anajisikia ni kwao, ni nyumbani. Tena na jinsi tulivyopokelewa huku ni jinsi kabisa inayoonyesha kuwa ni mtoto anayeingia kwa mamake, babake ama binamu, vitu kama hivyo.
Tunashukuru sana jinsi tulivyopokewa hapa kwenu. Hivi tunawashukuru walimu wako wanajitoa kwa hali na mali, wako wanafanya vizuri sana. Sijui jinsi gani naweza nikatamka, sina vitamko kabisa. Kwa hivyo nasema asante, asanteni kwa kila mmoja.
I'm training here. We are 7 people from Guinea Conakry. We have been here for 5 months. So we will do 9 months here for training. So that we are doing aerodrome course and approach courses. So that right now we are doing aerodrome course in simulation. I want to say we have, before we came here, we didn't know how to speak English. And before that, we went here at September 1920. At that day, we didn't know how to speak English, and we start our courses by English course for 2 months.
Then all of us right now know how to express themselves in English language. I can say they chosen Tanzania, the Republic Tanzania, because of the people and the performance of the school. So since we are here, we didn't find a bad thing. We already find the good people, and the TCA is very good, because if I take myself, I didn't know how to express myself, but right now me and all my friends know how to express themselves.
The courses of Tanzania is very, very good for us. But since I will start our courses, I do not know how to speak English. But now I can explain myself in English. I start by courses English. Again, after we go to aerodrome courses. After aerodrome courses, we do the approach courses. But now we are doing the practice of aerodrome courses. I like more Tanzania. I think I will be the ambassador of Tanzania.
Awamu ya sita, moja kati ya nguzo yake muhimu ni kuifungua taifa la Tanzania, kuruhusu wawekezaji na kuzungumza kuhusu uchumi mkubwa. Sekta ya anga ni miongoni mwa maeneo ambayo uwekezaji wake unadhihiri haya. Bila shaka umejionea namna miradi mikubwa ya mabilioni ya shilingi katika sekta ya anga ikitoa uhakika zaidi wa usafiri katika sekta ya anga. Haya uliyoyaona ni Dar es Salaam tu. Tutazunguka katika maeneo yote nchi nzima kuonyesha namna serikali ilivyojidhatiti katika sekta ya anga. Uwekezaji wake unatoa tafsiri Tanzania kuwa katika viwango vya kimataifa. Tafsiri yake ni zaidi tu ya uwekezaji, uchumi mkubwa na kuruhusu yale yanayozungumzwa na serikali. Kazi yetu ni kukuonyesha, kazi yetu ni kupita na kuona namna yanavyotekelezwa. Fuatana nasi. Asante kwa kuwa nasi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.